Jumapili, uwanja wa Taifa, Yanga na Ndanda, mchezo mwingine wa ligi. Kwetu sisi ni mchezo muhimu kwa sababu bado tunahitaji kuendelea kupata matokeo hapo Mwenyezi Mungu atajalia, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi. Mchezo utachezwa saa 10 kwa mujibu wa ratiba ambayo iko sasa hivi.
Samahani kidogo. Samahani.
Sasa mimi jukumu langu kuzungumza, kusogeza mic.
Sijui nani anaanza kuongea ndio maana
Hazisikiki hapa?
sio hazisikiki, yani sauti inakamata na mimi.
Au unataka zionekane?
Swala sio kuonekana.
Nani mic ya anko igeuze
Ishaonekana zamani.
Hii.
mic ya anko igeuze kwako.
Au
Hapa sinaonekana bro.
Mwacheni bwana anko awe.
Hapana sasa. Kwa nini unataka useme alafu usikike?
Wewe.
Sema usikike.
Hapa naongea mwanaume, wewe lazima nisikike, unaachaje kusikia?
Nampa jina lako Dubai.
Au unataka ongee mwanaume wa daa?
Nampa jina lako Dubai.
Utapanda New Force wewe. Tuanze upya sasa, si ndio? Kwa hiyo mnafuta ile ya mwanzo. Mwalimu ana dakika 5 tu hapa atachelewa.
Wewe ndio unachelewesha.
Wewe umeturudisha nyuma, tungekuwa tushaanza. Asalamu alaikum. Tarehe 4 Jumapili, uwanja wa Taifa, Yanga na Ndanda, mchezo mwingine wa ligi. Ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu bado tunahitaji kuendelea kutengeneza matokeo ili tuendelee kuweka nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kabla ya duru ya pili haijaanza. Kama mnavyofahamu, hizi mechi za duru ya kwanza zinahitaji uwe imara kuendelea kutengeneza matokeo ili uwe sawasawa pale ambapo duru ya pili itakuwa inaanza. Kwa hiyo taratibu zingine za kiufundi mwalimu yuko hapa atakuja kuzungumza baadaye. Mchezo utachezwa saa 10 jioni na viingilio ni 15,000, 10,000 na 5,000 kama ambavyo imekuwa kwenye michezo mingine. Muda mfupi uliopita nilikuwa nawasiliana hapa na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, manake kulikuwa na mkanganyiko kuhusiana na swala la muda, lakini mpaka hivi sasa ratiba inaonyesha kwamba mchezo utachezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko mengine basi tutakuja kuambiwa baadaye. Tena ndio huyo ananipigia simu. Halo. Saa 1. Haya, sawa.
Nikwambia Azam acheze saa 8 naijua.
Haya, sasa tuanze upya tena.
Kwenye hiyo point tu ya mchezo utachezwa.
Unganisha tu.
Haya. Taarifa tumeipata hapa kutoka bodi ya ligi kwamba mchezo utachezwa saa 1 jioni kwenye uwanja wa Taifa, kwa maana ya kwamba zile taarifa au mkanganyiko uliokuwepo mwanzo sasa ni rasmi kwamba mchezo utachezwa saa 1 jioni. Saa 1 jioni ama saa 1 usiku naweza kusema, kwa sababu Kiswahili ni cha kwetu pia tunapaswa kujua namna gani tunakitumia. 15,000, 5,000 na 10,000 kiingilio kama nilivyotaja hapo awali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga waje uwanjani kwa wingi kwa ajili ya kuisupport team kama ambavyo wamekuwa wanafanya kwenye michezo mingine. Huu ni mchezo muhimu, tunahitaji pointi 3 ili kuendelea kuweka mazingira mazuri ya nafasi yetu kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu tumeweka malengo ya kutoa taji msimu huu. Siku chache zilizopita shirikisho ilitangaza adhabu kwa mchezaji wetu Mohamed Issa Banka. Ni kweli adhabu imekwisha tangazwa. Sisi kama club tunakubaliana na kile ambacho kimetangazwa, kwa maana ya kwamba kilichobaki ni mchezaji kutumikia adhabu yake mpaka pale ambapo itakuwa imekwisha na hatimaye aweze kurudi uwanjani kuweza kuitumikia timu. Si jambo zuri sana kwa club kumkosa mchezaji, kwa sababu alisajiliwa ili aitumikie club na pengine kuongeza nguvu kwenye kikosi. Kwa sasa kumkosa ni jambo ambalo halipendezi sana, lakini hakuna namna nyingine kwa sababu ndivyo ishakuwa. Nimezungumza na mchezaji asubuhi hii, amesema kwamba kwanza anaomba radhi wanayanga kwa kile kilichotokea, lakini pia amekiri kufanya kile ambacho alikutwa nacho, kwa maana ya kile ambacho alituhumiwa nacho, lakini mwisho wa siku naomba radhi wanayanga na yuko tayari kutumikia adhabu yake kwa namna na kwa mujibu wa ilivyotangazwa, Na anaahidi kwamba atakapokuja kurejea basi atakuja kufanya kazi kubwa ambayo wanayanga wengi walikuwa wanaitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanayanga kwamba kilichotokea hata yeye mwenyewe mchezaji kinamsikitisha, na wakati mwingine kama binadamu anaumia kwa sababu ameshindwa kufikisha malengo yake ambayo alikuwa ameyapanga kuyafanya kwa klabu ya Young Africans Sports Club. Juzi au jana au saa chache zilizopita kulitangazwa taarifa ya uchaguzi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo swala bado liko kwenye taratibu, na hivi tunavyozungumza bado pia hatujapata barua rasmi kutoka BMT. Nimetoka kuzungumza na kaimu katibu mkuu muda mfupi uliopita, amesema mpaka muda huu bado alikuwa hajapata barua. Kwa hiyo nadhani itakuwa sio sehemu sahihi sana kuzungumza sasa hivi hapa mpaka pale ambapo taratibu zingine zitakuwa zimekamilika na utaratibu mwingine utaendelea baada ya kuwa kile ambacho kinatakiwa kufika kwenye club au taratibu zingine ambazo zinatakiwa kuwepo kuweza kufanyika na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia tu ninyi wanahabari kwamba swala liko kwenye utaratibu na muda mwafaka ukifika, basi yale yote ambayo yanahitaji kuzungumziwa au kuzungumzwa yatazungumzwa kutoka kwenye club. Ndiyo, kwa hayo machache nimkabidhi mwalimu hapa aendelee na.